Hamjambo na karibuni tena kwa juma jingine la yale yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari cha VOA Swahili. Mimi ni Aida Isa. Hwasong 15 ndio jina la kombora jipya la masafa marefu kutoka Korea Kaskazini ambalo lilifanyiwa majaribio. Kombora hilo linasemekana kuwa lina uwezo wa kufika hata hapa Marekani. Korea Kaskazini ilifanikiwa kufanya jaribio jingine la kombora kwa mujibu wa kituo cha taifa cha televisheni cha Korea Kaskazini KRT. Kombora hilo lina uwezo wa kubeba kichwa cha nuklia. Kutokana na hali hiyo, mivutano imeongezeka baina ya Korea Kaskazini na Marekani, huku Rais Donald Trump akiita hatua hiyo kuwa ni uchochezi na kusema kuwa Marekani itashughulikia suala hilo na wataendelea kuiwekea Korea Kaskazini shinikizo na kadhalika kuongeza vikwazo. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa pia lilifanya kikao cha dharura Novemba 29 kujadili suala la Korea Kaskazini na kuliwekea taifa hilo vikwazo zaidi. Papa Francis aliwasili nchini Bangladesh baada ya kufanya ziara siku 4 huko Myanmar, ambako alikataa kuzungumzia hadharani swala la Waislamu wa Rohingya. Awali aliwahi kutoa matamshi kukosoa hali hiyo, lakini washauri wake walimkataza kuzungumzia swala la Warohingya akiwa nchini Myanmar kwa hofu ya kuwakera Wakatoliki takriban 650,000 wanaoishi Myanmar. Mkuu huyo wa kanisa Katoliki aliondoka Myanmar Alhamisi baada ya kusherehekea misa ya mwisho ya vijana wa Kikatoliki mjini Yangon, mji mkuu wa zamani wa Myanmar. Papa Francis amekosolewa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kwa kutokutaja mahususi suala la Warohingya, kundi dogo la kikabila ambalo kwa miongo kadhaa wamekuwa wakinyimwa haki za msingi katika taifa hilo lenye watu wengi wenye kufuata imani ya Kibuda, na wanachukulia Warohingya kama wahamiaji kutoka Bangladesh, licha ya ukweli kuwa familia nyingi za Warohingya wameishi Myanmar kwa vizazi kadhaa. Na sasa tunaelekea huko nchini Kenya ambako Rais Uhuru Kenyatta aliteuliwa kuongoza taifa hilo kwa muhula wa pili, lakini safari yake kufikia hapo haikuwa rahisi. Itakumbukwa kwa uchaguzi wa kwanza ulifanyika Agasti 8 na matokeo yake kupingwa na upinzani ambao uliwasilisha kesi mahakamani. Mahakama ikaamua kuwa uchaguzi ulikuwa umegubikwa na dosari kadhaa na kuamua kufanyike kwa uchaguzi wa marudio ambao ulifanyika Oktoba 26. Rais Uhuru Kenyatta aliapishwa kuchukua tena usukani wa taifa hilo katika sherehe zilizoshuhudiwa na marais wa kikanda na viongozi wengineo kwenye uwanja wa Kasarani mjini Nairobi uliokuwa umefurika na watu takriban 60,000. Kulikuwa na ghasia za hapa na pale, lakini zilizimwa haraka na vikosi vya usalama. Rais Kenyatta aliapa kuliunganisha tena taifa hilo na kadhalika kuliendeleza, ikiwa ni pamoja na pendekezo la uhusiano wa ushirika wa karibu zaidi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mpinzani wake Raila Odinga naye alitangaza kuwa atachukua kiapo cha rais wa taifa hilo hapo Disemba 12. Kindumbwendumbwe bado kinaendelea. Endelea kufuatilia matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, tutakujuza kadri hali inavyotendeka. Na hatimaye tunaelekea huko Uingereza ambako mwanamfalme Prince Harry amemchumbia mwigizaji filamu wa Kimarekani Meghan Markle. Meghan Markle ni Mmarekani ambaye babake ni mzungu na mamake ni Mmarekani mweusi. Taarifa hiyo ilitangaza rasmi na babake Harry, Prince Charles. Taarifa kamili ilieleza kuwa Harry na Meghan walichumbiana takriban mapema mwezi Novemba baada ya Meghan kusema kwenye jarida la Vanity Fair kuwa yeye na Prince Harry wanapendana na kuwa wako pamoja. Meghan Markle anajulikana pia kwa uigizaji katika kipindi maarufu cha televisheni kiitwacho Suits. Ndoa ya Prince Harry na Meghan Markle inatarajiwa kufanyika mwezi Mei hapo mwaka 2018. Prince Harry ni watano katika urithi wa ufalme wa Uingereza. Na taarifa hiyo inanikumbusha ile filamu ya When Harry Met Sally, lakini mara hii ni When Harry Met Meghan. Mimi ni Aida Isa, asanteni kuungana nasi kwa yale yaliyojiri kutoka VOA Swahili. Hadi wiki ijayo, kwaherini.